Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lilalamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram ayuha almubarakun, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Mola mtukufu fi kitabihi alaziz, katika kitabu chake kitukufu, fi surati al-Kahf, katika surati al-Kahf, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wala taqulanna lishay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yashaa Allah. Usiseme kuwa nitafanya jambo fulani bila ya kusema insha Allah. Kama utafanya kitu fulani kesho au siku za mbele, sema insha Allah, atakaponijalia Allah, kwa mapenzi yake Allah. Wadhkur rabbaka idha nasit, na mtaje Mola wako, yani mkumbuke Mola wako pale unaposahau kusema insha Allah. Ukisahau kusema insha Allah, leta dhikri yoyote ya utajo wa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukasema astaghfirullah, unaweza ukasema la ilaha illa Allah, unaweza ukasema alhamdulillah wa ma shabaha dhalik. Na kisha Allah anasema wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada, kisha sema asa Mola wangu aniongoze uongofu uliokuwa bora kuliko huu. Ndugu zangu katika imani, mafundisho ya Qur'ani na Sunna ni mafundisho ya kuchukuliwa ihtimamu, tuyakamate kwa magego bin nawajid, na kisha tufundishe, turithishe ilman nafia kwa watoto wetu, tufanye halakati katika nyumba zetu, tusijalie majumba yetu kama makaburi, tufundishane. Naam, na tunamwomba Allah tujalie taisir na tujalie lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.